Karibuni sana watu wa Mungu katika somo la leo. Tunaelezwa kwenye gazeti la Review and Herald la Mei 26, 1981, nabii anasema kwamba kamwe hapajapata kuwa na wakati wa kutisha sana katika historia ya ulimwengu huu kama wakati huu tunaoishi sasa. Mambo yetu ya milele yako hatarini. Ingetupasa nasi kuamka na kuona umuhimu wa kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu. Hatuwezi kuthubutu kuyahatarisha mambo yetu ya milele kwa kudhani zani tu. Ni lazima tuwe makini vile tulivyo, vile tufanyavyo, vile tutakavyofuata katika matendo yetu kwa wakati ujao. Hizo zote ni hoja za maana mno kwetu, nasi hatuwezi kuwa walegevu, watu wasiojali na wasiohusika. Nabii wa Mungu anatueleza hivyo kwamba tunaishi kwenye wakati ambapo ni mgumu mno, na mustakabali wa maisha yetu ya milele, wapendwa, upo kwenye uchaguzi wetu wa maisha yetu ya leo, maisha yetu ya kesho. Uchaguzi wangu na wako ndio utakao dhihirisha kwamba upo katika njia ipi, njia nyembamba au ile njia pana iendayo upotevuni. Nabii wa Mungu anaendelea kusema kwamba kila mmoja wetu yampasa kujiuliza, je, umilele ni kitu gani kwangu mimi? Je, miguu yetu i katika njia ile inayokwenda mbinguni au i katika njia ile pana iendayo upotevuni? Wale wanaofanikiwa katika maisha yao ya Kikristo watayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Ni wale tu wanaoendelea kukaa ndani ya Kristo wawezao kujua maisha halisi yalivyo. Wanaitambua faida ya dini ya kweli, wameweka juu ya madhabahu ya kujitoa wakfu talanta zao zote na mvuto wao na mali yao pamoja na uwezo wao, huku wakiwa wanatafuta tu kuyajua mapenzi yake yule aliyewafia ili kuwakomboa. Sema kwamba wanajua kwamba njia wanayopaswa kusafiri imesonga tena ni nyembamba, na ya kwamba itawapasa kukutana na vipingamizi vingi pamoja na majaribu. Hapo ndipo watakapovipinga vishawishi vilivyomo katika njia ile pana iendayo upotevuni, walakini watazitambua nyayo za Yesu, kukaza mwendo na kuifikia medali ya thawabu ya mwito mkuu wa Bwana na Mwokozi wao. Watachagua njia ile ya kifalme iendayo mbinguni. Watu wa Mungu, ni kwamba katika wakati huu tunaishi kwenye uchaguzi mgumu mno, uchaguzi wa kuchagua kutembea katika njia nyembamba, njia iliyosonga, njia yenye majaribu au njia iliyopana ambayo wengi wetu ndiyo tunaopita katika njia hii pana, njia ambayo haizuiwi na kanuni za Mungu, njia ambayo haizuiwi na sheria za Mungu, njia ambayo kila mtu anachokiamua kukifanya na kifanya. Hao hatimaye, wapendwa, wataingia katika ziwa la moto, lakini watu watakaodumu kwa uaminifu wakitembea katika njia ile iliyosonga, njia nyembamba, hatimaye wapendwa, wataingia katika uzima wa milele. Tuweze kupata wasaa mfupi, tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu tunapotembea na somo. Somo la leo linasema kwamba hatari kubwa mbele yetu. Je, unaingia kupitia mlango mwembamba? Hilo ndilo somo ambalo kwa neema ya Mungu tutatembea nalo katika siku ya leo. Niweze kukualika, tafuta saa mzuri tuweze kuomba na tumwombe Mungu atusaidie kwenye somo hili kwa jina la Yesu, na tuna imani ya kwamba atatupigania. Karibuni sana wapendwa. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe ndiye uliyetuchagua sisi na sio sisi kukuchagua wewe. Tulikuwa tumezama katika dhambi, neema yako tu isiyokuwa na mwisho ilituongoza tena kutazama Kalvari. Katika masaa haya Jehova, tunajikabidhi na mikononi mwako tukiungama dhambi zetu. Tunahitaji msamaha, lakini tukamilishe na tuwe washindi dhidi ya dhambi. Katika masaa ya Jehova, Namwalika Roho wako Mtakatifu, malaika zako walinzi wakatamalaki, napotafakari somo hili nyeti ambalo kila mmoja wetu litamsogeza karibu na msalaba wako. Ongoze mtazamaji na msikilizaji, na mimi Jehova, tuweze kupata kitu ambacho kimeandaliwa kutoka katika madhabahu ya mbinguni. Imani ya kwamba utaambatana na sisi ukileta uponyaji penye changamoto, ukileta uzima pasipokuwa na uzima, ni Jehova ukiongoza watoto wako kushinda dhambi. Kwa imani yetu ya kwamba utakuwa na sisi mwanzo hadi mwisho, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Asante sana watu wa Mungu, tunaendelea katika somo letu hili, kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 594. Maandiko yanasema hivi: matukio yale yanayoambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ile ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeonyeshwa kwa wazi. Wapendwa, matukio yale ambayo yanadhihirisha kwamba mlango wa rehema karibu utafungwa yako wazi, wapendwa. Makundi na makundi ya watu hawana ufahamu wowote, hawajui kuhusu kweli hizi za maana sawa na vile ambavyo zingekuwa hazijapata kufunuliwa kwao kamwe. Wapendwa, nabii wa Mungu anaeleza wazi ya kwamba matukio yale ambayo yanadhihirisha kwamba mlango wa rehema siku sio nyingi utafungwa, wapendwa, yako mbele yetu. Na tukio kubwa kabisa ambalo ni ishara ya kwamba uvumilivu wa Mungu utakuwa umekoma ni swala la ibada ya kwanza ya juma, ni swala la sheria ya Jumapili kidunia, ni swala la Sunday law ambalo ulimwengu wote leo hii umekuwa ukilitazamia kama swala ambalo litaleta aweni katika ulimwengu huu. Mmoja wa mataifa nao huko mbele kushinikiza swala la sabato ya Jumapili, swala ya sabato ya wiki, ili kusudi waweze kuzuia mabadiliko ya tabia nchi, na wameweka mipango yao mbalimbali ya kwamba kama mipango hii haitatimizwa, basi wanadamu wajiandae kuingia kwenye changamoto ambayo changamoto hiyo penda maangamizi kwa kizazi hiki cha wanadamu. Kwa hiyo wamepanga mipango yao wapendwa, ambayo kwa kweli suluhisho lao wanasema ni dunia kuwa na sabato ya kupumzika, dunia kuwa na sabato kila wiki, kuwepo na siku moja ambayo ulimwengu mzima utaweza kupumzika. Lakini matukio ya wapendwa yanatupeleka kwenye changamoto kubwa ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporejea tena mara pili. Na tunafahamu ya kwamba waraka wa Laudato Si ambao leo hii kila taifa unautamani waraka wa Laudato Si, kwamba huu waraka wa Laudato Si ndio utakuwa waraka ambao utaleta aweni kwa dunia yetu, kwamba tutakapo tafuta siku moja ya kusali kwa dunia nzima, basi changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wanadamu, mabadiliko ya tabia ya nchi, majanga ya nchi, maporomoko, mafuriko yanaweza kutulia. Na hili pia limekuwa likisukwa na Umoja wa Mataifa. Na hapa juzi Antonio Guterres, katibu wa Umoja wa Mataifa, ametoa tena pendekezo ya kwamba kuelekea COP29, kuelekea COP 29, basi vita dhidi ya matumizi ya nishati ambayo ni nishati ya mafuta ambayo imekuwa ikisemekana kwamba ndiyo changamoto kubwa kabisa inayoleta mabadiliko ya tabia nchi, kuelekea COP 2029 iendelee kutatuliwa, kwamba vita vinaelekezwa tena kwenye fossil fuel. Lakini niwaambie wapendwa kwamba huu ni mchezo tu. Huu mchezo umelenga kwenda kupitisha Laudato Si. Wataendelea kushinikiza mashinikizo yao, lakini mwisho wa siku, kwa sababu kutotumia nishati ya mafuta ni changamoto, kutotumia nishati za mafuta kwa nchi zinazoendelea haiwezekani. Baadaye wataangukia kwa waraka wa Laudato Si ambao utawahitaji watu wote, mataifa yote kushika Jumapili kama siku ya kupumzika kwa ajili ya wanadamu wote, ili kusudi waweze kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. COP29 pia wanaenda kuelekeza mapambano yao juu ya fossil fuel ambayo hatimaye wapendwa, Inakwenda kutuingiza kwenye Sunday law. Msikilize Antonio Guterres anachokizungumza, anasema ya kwamba changamoto za dunia zote ikiwepo pia swala la taksi katika ulimwengu huu limeletwa na fossil fuel. Na anasema mabadiliko ya tabia ya nchi, wapendwa, ndicho kitu kikubwa kabisa ambacho kinarudisha nyuma maendeleo ya nini? Ya dunia. Msikiliza Antonio Guterres akizungumza, wapendwa, ndio kwamba hiki kinasukwa na kiongozi wao ni Papa wa Rome, ambapo anakwenda kuingiza wanadamu katika dhiki kuu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporejea. Je, mpendwa, unaingia kupitia mlango ule mwembamba? Sababu matukio yaliyoko mbele yetu, wapendwa, kama hatujakaa kwa Kristo, hatupitii mlango mwembamba, wapendwa, tutakuwa tayari kusalimu amri. Sikiza Antonio Guterres anachokizungumza.
It's time to put an effective price on carbon and tax the windfall profits of fossil fuel companies. And by COP29, we need early movers to go from exploring to implementing solidarity levies on sections such as shipping, aviation, and fossil fuel extraction to help fund climate action. The cost of all this chaos is eating people where it hurts. From supply chains severed to rising prices, mounting food insecurity, and uninsurable homes and businesses. And that bill will keep growing. Even if emissions hit zero tomorrow, a recent study found that climate chaos will still cost at least 38 trillion a year by 2050. Climate change is the mother of all stealth taxes paid by everyday people and vulnerable countries and communities. Meanwhile, the godfathers of climate chaos, the fossil fuel industry, rake in record profits and feast off trillions in taxpayer-funded subsidies.
Unaona, hawa ni maajenti wa Rome, hawa ni majesuit wapendwa, na wanachokifanya ni kwamba wanahitaji sabato ya dunia, na sabato hii itakuwa ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili, ambayo ni kinyume na sabato ya Biblia, ambayo sabato ya Biblia ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Wapendwa, ile vuguvugu linatupeleka kwenye changamoto kubwa. Je, umesimama? Je, unaingia kupitia mlango ulio mwembamba au mpana? Na mlango mwembamba, wapendwa, unatupeleka uzimani, na mlango mpana, wapendwa, unatupeleka upotevuni. Je, unaingia kupitia mlango ulio mwembamba? Yesu Kristo aliwahi kututahadharisha kwamba tupitie mlango mwembamba kwenye kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka mstari ule wa 14, na maandiko wapendwa anasema kama ifuatavyo, sema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Yesu aliwahi kututahadharisha kwamba tuingie kupitia mlango ulio mpana, na mlango ni mpana uendao upotevuni, lakini mlango ulio mwembamba, wapendwa, wachache sana waonao. Katika mlango mwembamba, wapendwa, ni mlango unaoongozwa na sheria za Mungu, ni mlango unaoongozwa na amri 10 za Mungu, ambapo wengi wameamua kuchagua mlango mpana wakikataa sabato na sheria zingine zote. Wapendwa, tunakoelekea mwishoni, watu watakuwa wako tayari kuchagua kupitia mlango ulio mpana, ambapo dunia itakaposema tunahitaji sabato ya Jumapili katika ulimwengu, wengi watakuwa wako tayari kupitia mlango ulio mpana, na idadi kubwa, wapendwa, watachagua kupokea alama ya mnyama, na hatimaye wapendwa, watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Hawa hawatalisi uzima milele. Shauri la Yesu ni kwamba tupitie mlango ulio mwembamba, mlango unaoenda uzimani. Sikiliza nabii wa Mungu anazungumza constant stewardship, kwa sababu watu wamependa mambo ya dunia, wamependa ulimwengu huu, wamependa nasa za dunia.
Wamependa mali za dunia hii, wapendwa, wako kwenye hatari ya kupitia katika mlango ulio mpana, na idadi kubwa hata wakuu wa nchi, kwa sababu wamependa kula hela za mnyama, wapenda kupewa hongo za mnyama, wameamua kuchagua mlango ulio mpana, na idadi kubwa yao wapendwa, kama hawatatubu wataingia kwenye mlango ulio mpana na hatimaye wataishia upotevuni. Kitabu cha Counsel on Stewardship ukurasa wa 154 na 155, nabii wa Mungu anasema kwamba nenda uwafanye wamiliki wa ardhi na fedha kulewa kutokana na shughuli za maisha haya. Wapendwa, kile ambacho shetani anachokifanya katika ulimwengu ni kwamba wale ambao wanamiliki pesa, basi shetani amewafanya kuwa binafsi ili kusudi kazi ya Mungu isonge mbele, na wale ambao hawana pesa basi ndio ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Shetani amenyang'anya kila kitu ili kusudi, mpendwa, waweze kukata tamaa. Mpendwa, nikutie moyo, songa mbele, hata kama injili inahubiriwa kwa uchache sana, inahubiriwa kwa kazi sana, lakini hatimaye mpendwa, mlango ulio mwembamba utatupeleka uzimani. Sema kwamba nenda wafanye wamiliki wa ardhi na fedha kulewa kutokana na shughuli za maisha haya. Wasilishe ulimwengu mbele yao katika nuru ya uzuri wake wa juu kabisa, ili wapate kuweka hazina zao hapa na kukaza upendo wao juu ya vitu vya dunia. Ni lazima tufanye kila tuwezalo kuwazuia wale wanaofanya kazi katika njia ya Mungu kupata mali za kutumia dhidi yetu. Kikao cha shetani na malaika zake, kwamba waende wakawafanye wale ambao wanafanya kazi katika njia ya Bwana wasipate pesa, wasipate mali. Sikiliza mpendwa, anavyozungumza nabii wa Mungu, fanya fedha ipatikane kwa watu wetu peke yao. Kadi watakavyopata mali nyingi ndivyo watakavyoudhuru ufalme wetu kwa kuchukua kutoka kwetu wale tuliowaweka chini yetu. Mpango wa shetani wapendwa ni huu, kuwafanya wanaomiliki pesa wawe na roho ya kibinafsi, wasitoe pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wale ambao wanahubiri kazi ya Mungu wapungukiwe pesa. Shetani anaogopa sana ya kwamba wale wanaohubiri ukweli wa leo kama watakuwa na mahitaji yote, anasema watachukua watu kutoka kwa shetani. Kwa shetani anachokifanya ni hicho, kuwafanya watu wawe na mioyo migumu, wasisapoti kazi ya Mungu na kusonga mbele, sababu muda umeisha. Na shetani anafahamu ya kwamba muda umeisha, kwa hiyo anatamani washikilie watu wote mpaka mlango wa rehema utakapofungwa, mpaka Sunday law itakapotangazwa, na pesa nyingi, mali nyingi itageuka kuwa milima kwa watu wengi, sababu hawakuitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasema kwamba nabii wa Mungu wafanye kusumbuka zaidi kuhusu fedha kuliko kujenga ufalme wa Kristo na usambazaji wa ukweli tunaouchukia. Na hatutakuwa na haja ya kuhofu mvuto wao, kwa vile tunafahamu kuwa kila mtu binafsi mwenye tamaa ataanguka chini ya uwezo wetu na hatimaye atatengwa kutoka kwa watu wa Mungu. Ndicho shetani anachokifanya, ni mtego mkubwa, mtego wa fedha, mtego wa mali. Hata watu wa Mungu wapendwa, badala ya kujenga ufalme wa Mungu wanajenga ufalme wa dunia hii. Ndiyo, wanaongeza nyumba baada ya nyumba, mali baada ya mali, lakini kazi ya Mungu ikizorota. Wana imani ya kwamba ufalme wao ni wa duniani, sababu kama ufalme wa Mungu ni wa mbinguni, wangejenga ufalme wa mbinguni. Wanapojenga ufalme hapa duniani, wapendwa, ni kwamba wanatamani kuendelea kubaki duniani hapa, na hawa watu ndio maadui wakubwa wa kazi ya Mungu. Shetani ana mpango na kuwaswaga wanadamu wote kwenye ziwa la moto. Amka mpendwa, amka mpendwa, amka, sababu muda wetu umeisha sana, wakati umeisha sana. Na Yesu aliweka wazi ya kwamba ni vigumu sana kwa tajiri kurithi uzima wa milele. Hapana wapendwa, msinielewe vibaya, sio kwamba duniani Sio kwamba wapendwa, mbinguni matajiri watakuwepo, hapana. Ni kwamba ni vigumu sana kwa tajiri, sababu tajiri baada ya kumtumainia Mungu huwa anatumainia fedha zake. Ni ngumu sana kwa tajiri kuurithi uzima milele, sababu badala ya kujenga uzima wa Mungu huwa anajenga uzima wa duniani, huwa anajenga makao yao ya duniani hapa badala ya kutafuta uzima wa milele. Kitabu cha Mathayo 19, wapendwa, twende tutazame kinachozungumzwa hapa. Utakutana na kijana mmoja tajiri ambaye alimfuata Kristo na akauliza kwamba anawezaje kulisi uzima milele. Akapewa condition, na hizi condition wapendwa, ndizo lazima tuwe nazo kama tunatamani kuingia mbinguni. Hizi condition ya kulisi uzima milele, condition ya kutembea katika njia nyembamba, condition wapendwa ya kuishi wakati wa hatari, ni condition Yesu anayohitaji pia tuwe nayo. Kitabu kile cha Mathayo 19:16 mpaka mstari wa 26, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Tukianza na mstari ule wa 16, maandiko yanasema hivi: na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Najua wengi tunakiri kwamba amri tunazishika, lakini wapendwa, tumepungukiwa. Kijana alisema kwamba amezishika amri. Akamwambia, ni zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. 19, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Kijana akahisi kwamba amemaliza kila kitu, na tunakwenda kwa swali ambalo Yesu alimwambia, condition ya watu ambao watalisi uzima milele. 21 inasema kwamba Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Wapendwa, condition ya kumfuata Yesu ni kusacrifice vyote na kumfuata yeye. Yesu hakumaanisha kwamba kijana huyu atakapouza vyote atakuwa maskini. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndo mpaji wa kila kitu. Ukiona Yesu na kila kitu, Yesu alimjaribu tu aone kama atakuwa tayari kuuza vile vitu, na kama angelikuwa tayari kuuza vitu vile, Yesu angejua kwamba moyo wake haukuwa kwenye mali. Kumbe kijana huyu moyo wake ulikuwa kwenye mali na sio kwa Yesu Kristo. Na ndivyo idadi kubwa ya watu wanajenga ufalme wa Shetani, hata kama ni Wakristo wazuri, bado ukichunguza maisha yao, bado imani yao ipo kwenye mali kuliko kumfuata Yesu Kristo. 22 mpaka 26 maandiko nasema kama ifuatavyo: Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. 23 Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. 26 Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? 26 Ushauri wa pekee kwa matajiri wote, ushauri wa pekee kwa wanaomiliki mali ambao hawako tayari kuzitoa kwa Mungu ni huu hapa. Sikiliza. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mungu alihitaji wanafunzi wake kwamba chochote tulicho nacho tukiweke kwenye kazi ya Mungu, kitende kazi ya Mungu, sababu wakati ulio nao umekwisha. Tunashuhudia vuguvugu la Sunday Law, tunawashuhudia wapendwa kina Antonio Guterres, tunawashuhudia kina Papa Vatican, tunaishuhudia USA, wote hawa Umoja wa Ulaya, wote hawa UN, wote hawa wapendwa wamejiandaa kwa ajili ya vuguvugu la sheria Jumapili. Hizo pesa zako kama hazifanyi kazi ya Mungu leo wapendwa, zinakwenda kuliko kwa inakwenda kugeuka kwa milima. Hautozifaidi. Ndio muda wa kufanya kazi ya Mungu. Baada ya Sunday Law wapendwa, watu wataacha miradi yao yote. Kwa hiyo wapendwa, kinachohitajika ni kwamba ni lazima tutambue ya kwamba Wakati ulio nao ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu kweli kweli. Ellen White amezungumza kwenye kitabu cha Spiritual Gift volume ya pili ukurasa wa 267, anasema kwamba baadhi huipenda sana dunia hii kiasi kwamba inameza upendo wao kwa ajili ya ile kweli. Kadiri wanavyoimiliki dunia hii, shauku yao kwa ajili ya hazina za mbinguni hupungua. Kadri wanavyomiliki vitu vya dunia hii, ndivyo wanavyoikumbatia kwao kwa karibu zaidi. Kama kana kwamba wanaogopa mali yao walioitamani itachukuliwa kutoka kwao. Kadri wanavyomiliki vitu vingi, ndivyo wanavyotoa kidogo sana kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu kadri wanavyokuwa navyo vingi ndivyo wanavyojisikia kuwa maskini zaidi. Lo, udanganyifu wa mali! Hawataona na kuhisi mahitaji ya njia ya Mungu. Nabii White anaeleza wazi kwamba kadri wanavyomiliki vingi ndivyo wanapata shauku ya kuwa navyo vingi. Roho ya kujikana nafsi haipo, roho ya kusaidia wengine haipo. Ndiyo roho walio nayo matajiri wengi zaidi, wanavyotoa ni vichache zaidi walivyo navyo. Wapendwa, hawa wanapita katika njia iliyopana, njia ya wapendwa inayokwenda maovuni, na kuna hatari kubwa sana ya kutembea mbali na Mungu. Iko hatari kubwa ya kutembea mbali na Mungu, iko hatari kubwa ya kujitenga mbali na Mungu, iko hatari kubwa ya kutembea katika njia pana. Hatimaye wapendwa, kama tutadumu kutembea katika njia pana hii, hatimaye tutakwenda upotevuni. Nabii wa Mungu anazungumza Review and Herald ya mwaka 1887. Ellen White anasema kwamba najua hatari ya wale wakatao kutembea katika nuru ya Mungu anapoitoa. Waletelezea dhahama ya kutisha ya kuachwa wafuate njia zao wenyewe, kutenda watakavyo. Dhamiri inaendelea kuwa sugu hatua kwa hatua. Sauti ya Mungu inaonekana kufifia hatua kwa hatua, na mtenda maovu huachwa kuishi kulingana na upumbavu wake. Kwa kiburi hukataa kila wito, hudharau mashauri yote na nasaha, na kujitenga mbali na kila majaliwa yaliyotolewa kwa ajili ya wokovu wake. Na sauti ya mtumishi wa Mungu haileti ushawishi wowote katika nia yake. Kuna hatari wapendwa, kutembea katika njia iliyopana, sababu tunapotembea katika njia pana, wapendwa, tunaacha maongozi ya Mungu, tunamwacha Roho Mtakatifu kutuongoza, na wapendwa, tutapotea, tutapotea. Nabii anasema kwamba Roho wa Mungu hana nguvu tena. Anasema kwamba Roho wa Mungu hana tena nguvu ya kumzuia na hukumu inatolewa. Amejiungamanisha na sanamu, mwache. Oh, ni giza na huzuni kiasi gani huo uhuru wake wa kukataa kabisa mwito wa Mungu. Inaonekana kwamba hali ya kutotambua kuwa inaelekea mautini ipo moyoni mwake. Huo ni mchakato ambao mtu anayekataa utendaji wa Roho Mtakatifu hupitia. Watu wa Mungu, tunapoenda mbali na Mungu, tunapokuwa katika njia ile pana, wapendwa, tunaondoka, tunakwenda mbali na Mungu. Nakumbuka Mungu ametoa njia mbili tu, nyembamba inayoenda uzimani na iko njia pana inayoenda upotevuni. Hizi ndizo njia watoto wanadamu wanazozipitia na ndizo watakazozipitia, weza kuchagua uzima wa milele au kuchagua mauti milele. Nabii wa Mungu yuko wazi. Youth Instructor ya Februari 13, nabii wa Mungu anasema kwamba njia pana iliyojaa anasa na njia nyembamba ya kujikana nafsi. Katika njia pana unaweza kwenda na uchoyo wako, kiburi chako na kuipenda dunia kwako, lakini wale wanaokwenda katika njia ile nyembamba wanalazimika kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi zinazowazinga kwa upesi. Yaani njia pana unaweza ukaenda na uchoyo wako na mzigo wako na uasherati wako na kila kitu katika njia hiyo pana, nenda nayo. Lakini njia iliyo nyembamba, wapendwa, hii inahitaji kujikana nafsi, inahitaji kutoa mizigo yote. Anasema kwamba njia ipi umeichagua mpendwa?
Je, ni njia ile iendayo kwenye mauti ya milele au ni njia ile iendayo kwenye utukufu na uzima wa milele? Youth Instructor, February 13. Ni ipi mpendwa njia uliyoichagua? Mungu anauliza leo. Mungu anasihi leo. Ni njia gani wapendwa tumeichagua? Waadventista wa Sabato, ni njia gani wapendwa tumeichagua? Njia gani tumeichagua? Nabii wa Mungu ameweka wazi kitabu cha Early Writings. Alipoona maono, aliona Waadventista walikuwa wakisafiri katika njia nyembamba, na ndiyo njia hii itakayowafanya watu wote wamwone Mungu, njia ya kujikana nafsi, njia ya kuwa tayari kutoa kwa ajili ya wengine, njia ya kusapoti kazi ya Mungu, njia iliyo nyembamba, njia ya kuvumilia changamoto za maisha. Unajua watu wapendwa, hawako tayari kuvumilia changamoto za maisha. Wanapoona wamepigwa na changamoto za uchumi, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa manabii wa uongo. Wapendwa, hawa wanachagua njia yao ambayo ni njia pana. Ellen White anaeleza wazi kwamba safari ya Waadventista wa Sabato ni safari ya kujikana nafsi. Waadventista wanamsubiri Yesu kuwachukua kwenda nyumbani, na kabla ya kuwachukua nyumbani inapaswa wapitie majaribu mbalimbali. Ellen White, shuhuda wetu, anasema kitabu cha Early Writings ukurasa wa 13 paragrafu ya 3 kwamba kama Mungu alivyoonyesha safari ya Waadventista wakielekea mji mtakatifu na thawabu kuu watakayopewa wale wanaosubiria marejeo ya Bwana wao kutoka katika harusi, ni jukumu langu kuwapa muhtasari wa kile Mungu alichonifunulia. Watakatifu wa Mungu wana majaribu mengi watakayoyapitia, lakini dhiki yetu iliyo nyepesi ambayo ni ya kitambo tu itatufanyia utukufu milele, nasi hatuviangalii vinavyoonekana. Wapendwa, nabii wa Mungu anasema katika ulimwengu huu, ulimwengu umejaa changamoto nyingi, umejaa majaribu mengi, lakini ni kwamba haya yanayoonekana wapendwa, tusiyatazame, lakini yale yasiyoonekana. Mungu ameandaa makao kwa ajili yetu. Mungu ameandaa mji kwa ajili yetu, na wale tu watakaodumu kutembea katika njia nyembamba ndio ambao hatimaye wapendwa watalisi uzima wa milele. Lakini wale watakaodumu kufuata njia iliyopana ambayo haifuati sheria za Mungu, njia ambayo imejifungamanisha na ulimwengu, njia ambayo anasa za dunia ndio anasa zao, njia ambayo mali za ulimwengu huu zimewapofusha, wapendwa, hawatadumu kumtazama Yesu na hatimaye wataishia hukumuni. Nabii wa Mungu anasema kwamba tuvitazame vile visivyoonekana. Anasema kwamba maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Nimejaribu kurudisha taarifa njema na vichala vichache toka Kanaani ya mbinguni, ambayo kwayo wengi wanatamani kunipiga mawe kama mkutano wa Israeli walivyoagiza kuwapiga kwa mawe Caleb na Joshua kwa ajili ya taarifa yao. Nafahamu kisa cha Caleb na Joshua. Ellen White analeta picha hii ya kwamba makao ya milele tunaweza kuyaingia na kuyamiliki, sababu ni ya kwetu kama tadumu kutembea katika mlango ule mwembamba. Sema, lakini nawaambia ndugu na dada zangu katika Bwana kwamba ni nchi nzuri sana na tunaweza kabisa kupata na kuumiliki. Wapendwa, tunaweza kupata mji na kuumiliki, kupata mji na kumiliki. Ellen White anaendelea kuzungumza kwamba aliwaona Waadventista wakisafiri katika njia nyembamba, njia iliyosonga ambayo ilikuwa inaashiria experience ya kilio cha usiku wa manane mwaka 1844. Nasema kwamba Ellen White, wakati nilipokuwa nikisali mahali pa kuombea kwa watu wa nyumbani, Roho Mtakatifu alinishukia nami nikaonekana nikiinuliwa juu zaidi na zaidi juu mbali na ulimwengu wa giza. Nilipogeuka kuwatafuta Waadventista ulimwenguni, lakini sikuweza kuwaona. Sikiliza, wakati sauti iliponiambia tazama tena na tazama juu kidogo, kwa maneno haya nikainua macho yangu nikaona njia nyembamba iliyonyooka iliyotupwa juu ya ulimwengu.
Juu ya njia hii Waadventista walikuwa wakisafiri kwenda mji ambao ulikuwa mbali mwisho wa njia. Waadventista wa Sabato wapendwa, wanasafiri katika njia nyembamba, na watoto wote wa Mungu ambao wanahitaji walisi uzima wa milele lazima wadumu kusafiri katika njia ile nyembamba, njia inayotupeleka uzimani. Tuache njia pana ambayo inatupeleka mautini. Sikiliza mpendwa, anasema kwamba walikuwa na nuru iangazayo, nuru ya Yesu wapendwa, iliyowekwa nyuma yao mwanzoni mwa hiyo njia hiyo. Malaika aliniambia ilikuwa ni kilio cha usiku wa manane. Experience ambayo kina Ellen White walipitia, experience ambayo Waadventista walipitia ule mwaka 1844, the experience ambayo watoto wa Mungu lazima wakipitie. Yako majaribu mbele yetu, iko Sunday law mbele yetu wapendwa, lakini lazima tudumu kumtazama Kristo kwamba hizi ziki ni za muda kitambo tu. Anasema kwamba nuru hii iliangaza njia yote na kuangaza miguuni mwao kusudi wasije wakajikwaa. Kama wangeendelea kukaza macho yao kwa Yesu ambaye alikuwa mbele yao akiwaongoza kwenda mjini, wangekuwa salama. Mpendwa, kama Waadventista tutadumu, kama wangedumu kumtazama Kristo angewafikisha. Wapendwa, kama tutadumu kumtazama Yesu Kristo, hatimaye tutafika Kanaani ya mbinguni. Lakini mara wengine wakachoka na kusema mji ulikuwa mbali sana, nao walitazamia kuwa wakati huo wangelikuwa wameshaingia zamani. Experience ya wana marejea ule mwaka 1844 waliotegemea kwamba Yesu angelikuja wakati ule na Yesu hakutokea. Wapendwa, walikuwa na mahangaiko mengi, walikuwa wamekata tamaa. Bado watu wa Mungu hata sasa tunaalikwa tumtazame Kristo, tusikate tamaa, kitambo kidogo yuaja, sababu dalili zote zinaonyesha kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Tunashuhudia ajenda za kina Popu, tunashuhudia akina Antonio Guterres, tunashuhudia Umoja wa Mataifa UN, tunashuhudia nchi za Kiprotestanti zikiungana pamoja kwa ajili ya Sabato Jumapili. Kama tutadumu kutazama Kristo, hatimaye jaribu lijalo tutashinda. Nasema kwamba ndipo na kusema kuwa mji ulikuwa mbali sana, nao walitazamia kuwa wakati huo ungekuwa wameshaingia zamani. Ndipo Yesu angeliwatia moyo kwa kuinua mikono yake, mkono wake wa kuume wenye utukufu, na kutoka mkononi mwake nuru ilikuja ambayo iliangaza juu ya kikosi cha Waadventista, na wakapaza sauti haleluya. Wengine wakakanusha ile nuru nyuma yao na kusema kuwa Mungu si aliyekuwa amewaongoza mpaka hapo. Najua wakati ule idadi kubwa ya Waadventista walirudi nyuma kwa sababu Yesu hakuonekana 1884, lakini hii ilikuwa ni experience na ndio itakuwa experience ya watu wa Mungu tunapoenda Sunday law siku zijazo. Kama hatutamtazama Kristo, wengi wetu watarudi nyuma. Nasema kwamba nuru iliyokuwa ikiangaza nyuma yao ikazimika, ikiacha miguu yao gizani kabisa, nao wakajikwaa kwa kukosa kuona alama na Yesu, nao wakaanguka nje ya njia na kushuka duniani penye giza na maovu. Writings, wapendwa, kama tutadumu kuwa waaminifu, hatimaye tutaingia katika makao ya milele. Na wapendwa, Isaya ameweka wazi ya kwamba iko njia na njia hiyo ni njia ya watakatifu pekee, na wasio safi hawawezi kuiona. Mungu anatualika siku ya leo ya kwamba tuweze kupita katika njia hii, njia iliyo nyembamba, njia ambayo wapendwa waionayo ni walio safi tu. 35 mstari wa 8, maandiko yanasema kama ifuatavyo: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Njia nyembamba. Yaani kama mpendwa utadumu kutembea katika njia hii, ulimwengu utakuita kwanza wewe wa kale.
Ulimwengu utakuita mshamba, ulimwengu utakuita mbona unapitwa. Sababu wakati ulimwengu unasherehekea mambo ya dunia, nasa za dunia, wewe ni mwaminifu kwenye sheria za Mungu. Watasioni wajanja, wewe ni mjinga. Nasema Biblia, hata kama watu wanaopita katika njia hii wajapoitwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo nyembamba. Mpendwa, kutia moyo kwamba katika njia nyembamba ambayo Yesu anatualika tutembee, hatutapotea hata kama ulimwengu utatuita wajinga. Tunapoelekea Sunday Law karibuni, tutaitwa wakaidi kwa sababu ya kutokutii maagizo ya shetani. Bado Mungu anasema kwamba tutashinda. Lakini pia Yeremia anaweka wazi, Yeremia 6 mstari ule wa 16 anaweka wazi ya kwamba hebu sasa wale ambao walikuwa wameshaanza kurudi nyuma wageuke, watazame njia iliyokuu, njia ya utakatifu. Yeremia 6 mstari ule wapendwa wa 16, maandiko anasema kama ifuatavyo: Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone muulize habari ya mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini kuna watu mpendwa, watakataa kuuliza, watakataa kuifuata hiyo njia, wataendelea kuwa katika njia ile pana. Sikiliza mpendwa, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wakati wa mwisho wapendwa, kutakuwa na makundi mawili tu. Kundi moja ambalo litadumu kutembea katika njia ile nyembamba, na hatimaye hawa watu mpendwa watapokea mhuri wa Mungu. Hatimaye hawa wapendwa watapokea mvua masika na watakubili kilio kikuu cha malaika yule watatu. Kutakuwa na kundi jingine wapendwa, ambao watadumu kutembea katika njia ile pana, njia iendayo mautini. Hawa wapendwa watapokea alama ya mnyama, wakati wengine kupokea muhuri wa Mungu. Na hii njia wapendwa, hawatapokea muhuri wa Mungu. Wapendwa, hawatahusika katika mvua ya masika, lakini hawa watahusika mpendwa, katika mapigo saba yale ya mwisho. Ni uchaguzi wangu mimi na wewe, ni njia gani tuweze kutembea nayo, njia gani mpendwa inayofaa. Lakini bado Yesu ana nafasi kutuokoa. Bado unaweza kuchimba kwenye chemichemi ya uzima. Bado Yesu anayo nafasi, bado Yesu ana nafasi na wewe. Review Herald ya Machi 15, 1892, nabii wa Mungu anasema kwamba Kristo alisema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Bado Yesu anatuita tuchimbe katika chemichemi, tunywe maji katika chemichemi. Je, umemaliza maji yaliyo katika chemichemi? La hasha, kwani maji yake hayaishi. Mara tu unahisi hitaji, unaweza kunywa na kunywa tena, daima chemchemi imejaa. Na mara unapokunywa maji ya chemichemi hii hutahangaika kuzima kiu yako toka katika visima vilivyopasuka vya ulimwengu huu. Hutohangaika mpendwa kutafuta anasa za ulimwengu huu, hutohangaika mpendwa. Utakuwa unatafuta kuelewa namna ya kupata anasa, vichekesho, vitu vya kufurahisha, masihala. La hasha, kwa kuwa vile utakunywa katika kijito kiletacho furaha katika mji wa Mungu. Hivyo utakuwa na furaha tele, kwani Kristo atakuwa pamoja nawe, tumaini la utukufu. Mpendwa, hata baada ya maisha haya Yesu atakuchukua kwenda naye nyumbani. Kubali kutembea katika ile njia iliyo nyembamba ambayo wachache ndio wanaiona, na njia ni pana iendayo upotevuni na wengi wanaifuata. Mpendwa, tukubali kutembea katika Yesu, tukubali kutembea katika Yesu. Unajua wapendwa, niwaambie kitu kimoja, shetani amekusudia kuwaswaga wanadamu wote katika ziwa la moto. Na anachokifanya shetani ni kwamba wale walio waaminifu analeta vikwazo, analeta changamoto ili kusudi wa give up. Tudumuni kwa waaminifu. Lakini wale waaminifu kama watadumu kuwa katika njia nyembamba, hatimaye watalipa. Mungu unajua, ametupatia mali, ametupatia fedha, lakini bado hatuoni hitaji la kusapoti kazi ya Mungu. Bado watu wa Mungu, kama hatuoni hitaji la kuhubiri ujumbe mpaka mwisho katika saa hizi za rehema, siku zinazokuja wapendwa, pesa zetu zitageuka kuwa milima.
Tutatupa pesa zetu. Sikiliza nukuu hii, Constant Stewardship, ukurasa 154 na 155, anasema shetani ana wajibu, ana mpango wa kufanya yafuatayo na anayafanya haya mambo na amekuwa akiyafanya haya mambo. Sema, nenda wafanye wamiliki wa ardhi na fedha kulewa kutokana na shughuli za maisha haya. Sikiliza, wasilisha ulimwengu mbele yao katika nuru ya uzuri wake wa juu kabisa, ili wapate kuweka hazina zao hapa na kukaza upendo wao juu ya vitu vya dunia. Hapa ndipo kuna changamoto. Hapa ndipo kuna changamoto, watu wa Mungu. Sikiliza, ni lazima tufanye kila tuwezalo kuwazuia wale wanaofanya kazi katika njia ya Mungu kupata mali za kutumia dhidi yetu. Shetani ana mpango ya kwamba wale waaminifu wanaohubiri ujumbe, wale waaminifu wanaodumu kwenye njia nyembamba, ana mpango shetani kwamba wasiwe na mali kusudi, mpendwa, wasihubiri ujumbe huu kwa kasi, ili kusudi Yesu arejee. Na mpendwa, sasa inahitaji tuunganike pamoja, tusapoti wainjilisti, tununue vitabu. Unajua watu wa Mungu, na watu wakati mwingine tunaogopa kusapoti self supporting ministry, tunaogopa kusapoti hizi ministry, lakini nakwambia ni kwamba ni mpango wa shetani huo. Hebu watu na wajitoe sasa, wasapoti wainjilisti ili kusudi kazi hii ya kuhubiri ujumbe wa Mungu ishe. Wapendwa, ukitembea mahospitalini watu wanakufa pasipo kumjua Mungu. Idadi kubwa ya watu wanakufa pasipo kufahamu ujumbe. Na sisi tumezilalia pesa, na sisi tumelalia mali ambazo kesho, siku zijazo, alama ya mnyama itakapotangazwa, wapendwa, tutaacha mali zote mjini na hizo mali hazitatusaidia. Ndio wakati wa kupeleka ujumbe huu, ndio wakati wa kusupport self supporting ministry, ministry zinazosupport ujumbe wa Mungu, wasapotiwe, wainjilisti wasapotiwe. Wapendwa, vitabu visambazwe kama majani ili kusudi watu waweze kuokolewa kabla wakati haujachelewa. Ndio Mungu anasema kwamba fanya fedha ipatikane kwa watu wetu peke yao. Kadri watakavyopata mali nyingi. Wapi? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu walio tayari kupeleka ujumbe huu, sababu sio kila mtu wa Mungu anapeleka ujumbe huu. Wengine ni waigizaji, ndio hao wanakwamisha ujumbe, ndio hao wamelalia pesa nyingi, kazi ya Mungu inahangaika, wanajenga majengo juu ya majengo, wanaweka miradi juu ya miradi ambayo haitawasaidia kitu, huku kazi ya Baba ikiwa inadorora. Mungu ana wito kwenu hao mnaodumu kutembea kwenye njia iliyopana. Teni pesa itumike kwa ajili ya kazi ya Mungu na Yesu amalize kazi yake. Nasema kwamba wafanye kusumbuka zaidi kuhusu fedha kuliko kujenga ufalme wa Kristo na usambazaji wa ukweli tunaouchukia, na hatutakuwa na haja ya kuhofu mvuto wao, kwa vile tutafahamu kuwa kila mtu binafsi mwenye tamaa ataanguka chini ya uwezo wetu na hatimaye atatengwa kutoka kwa watu. Shetani, wapendwa, anafanya kazi kwa siri sana, akizuia wale wenye fedha wasitoe fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, wale wenye ujumbe wabaki pasipo nguvu ya kuhubiri ujumbe. Yaani wale wenye burden ya kuokoa roho hawasapotiwi kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Ubinafsi umetawala watu wa Mungu, na hatutamaliza kazi na hao wazembe, hao ambao wamelalia pesa. Mungu atafanya kazi kwa namna anayojua yeye, lakini bado kuna nafasi ya kuokolewa, bado nafasi ipo kusudi tuweze kuhubiri ujumbe mpaka mwisho, wakati Yesu aje tuchukue nyumbani. Mungu atubariki sana wapendwa, tuna wajibu wa kufanya hivyo. Njia ni nyembamba iendayo uzimani. Njia hii inahitaji kujikana nafsi, inahitaji kutoa muda, mali, pesa, talanta kwa ajili ya kazi ya Mungu. Njia ni pana ipendayo dunia, inapenda mali za dunia. Wapendwa, tunahitaji kutembea katika njia nyembamba. Mungu wetu tubariki sana, tuweze kuomba tunapohitimisha somo hili. Mungu mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Leo tena umetufundisha namna kutembea katika njia nyembamba. Yesu, hatuwezi, lakini ukiwepo wewe yawezekana. Maana Petro aliuliza, Inawezekanaje sasa hii? Na akamwambia kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yawezekana. Tusaidie sasa kutembea katika njia nyembamba, maana njia ni nyembamba iendayo uzimani na waionao ni wachache, lakini njia ni pana iendayo upotevuni, wengi wanaingia katika njia hiyo. Tusaidie katika saa hizi za rehema kujitoa kweli, kutoa mali zetu kusapoti kazi ya Mungu, kutoa mali zetu kusapoti wainjilisti, kutoa mali zetu kununua vitabu na kusambaza, kutoa mali zetu kusaidia wahitaji, ili kusudi tuweze kuonya ulimwengu huu na Yesu uje tena nyumbani. Tusaidie sasa kutembea katika njia yako. Kwa Kristo Yesu naomba na kuamini, amen. Asante watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Maranatha. Kumbuka kwamba mapambano bado yanaendelea.